For decades, Yamumbi residents in Langas Ward, just outside Eldoret, have lived in darkness, but now the flicker of kerosene lamps and unreliable solar lights is set to be replaced with the steady glow of electricity. Now over 350 households are going to be lit courtesy of financing from the county government of Uasin Gishu and the national government.
Tumekaa kwa muda mrefu kwa giza tukitumia hii karuboi, na hata watoto wengine wa mbele kwa wengine walikuwa wamesoma kitambo na mashida, kwa sababu hiyo mpaka wanagonjeka hata kifua, wanafuruta hiyo moshi.
Na tumekuwa na shida kwa gharama ya mafuta na hata gharama ya nini ya wakati mwingine tunatumia kando na ni hatari sana kwa watoto kusoma.
Mimi nilikuwa natumia hii kataa kengine, hata mpaka watoto wangu wanakapea jina kama Menumenu. Charging tulikuwa tunaenda mbali. Kisiagi tutaweza pata kwa hii kazi. Shaft cutters ya kulisha hawa wanyama itatusaidia.
Langas Ward MCA Francis Muya says the long wait is finally over. The 30 million Kenyan shillings project has seen 6 new transformers installed and extensive cable work undertaken. Kenya Power assures residents of timely completion.
Kwa mradi huu tutafika kitu inaitwa 100% electricity connectivity kwa wale ambao tukianza tukidesign mradi walikuwa hawana stima. Kuna wale wamekuja baadaye, and because Rome was not made in a day, pia wakati wao utafika, lakini cha muhimu stima na laini yake itakuwa karibu na mtu yoyote. You can apply, pay whatever you are supposed to pay na upate stima.
For residents like Kimani Mwangi, who has lived here since 1968, the news is life-changing. With 95% of poles already erected, final stringing is expected to be complete within 2 weeks. This project now brings Langas Ward into Kenya's growing list of grid-connected areas, a step closer to a universal electricity access nationwide.